COVID imekuja, tumeiona ikishambulia dunia kama ugonjwa ambao kutegemewa ghafla.
Ambia wasogee huko, utampiga.
Ulianza eneo moja Wuhan, China, lakini kwa ghafla ukasambaa duniani kote. Kwa hiyo tunasema kwamba dunia ambayo nchi ambazo zilikuwa zimeendelea ambazo zilichukulia kama rahisi hivi, tunaona maambukizi yakisambaa sana nchi kama za Ulaya. Tunazungumzia nchi kama Italy, Uingereza, Spain, tunaona watu wengi wakifa, na hata baadaye tunaona nchi kama Marekani corona inaingia na watu wengi pia wamekufa, na pamoja ugonjwa ukasambaa kote duniani, pamoja na Tanzania ambaye pia hatukuachwa, lakini madhara yalitofautiana nchi moja na nchi nyingine. Niwaambie kitu kimoja, tumetengeneza chanjo yetu wenyewe, si kama mmesikia hii. Tanzania tumetengeneza chanjo yetu wenyewe na siku si nyingi tunaingiza kwenye majaribio kuona kwamba chanjo yetu hii ya corona inaweza kafaa kuwazuia watu wasipate maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na hivyo kituo cha NIMR Muhimbili na NIMR Mbeya ndio kitahusika moja kwa moja. Kwa kama mambo yakienda vizuri, na tunataraji huenda mwezi wa 4 hapa tukafungua hizo hatua za mwanzo za kusema kuanza kuwaingiza watu kwenye utafiti wa corona, chanjo ya corona ya kwetu ambayo tumetengeneza. Na kumbuka tunapokuwa tunaanza, kwa sababu ni mwanzo, tutaangalia je, chanjo ni salama kiasi gani na kinga mwili zinatengenezwa kiasi gani kwa watu ambao wamechanjwa, lakini tutaenda zaidi hapo kuangalia kwamba hii kinga mwili iliyotengenezwa hii inaweza baadaye pengine ikawa ya msaada kuwazuia watu wasiweze kupata ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunasema tunaenda zaidi kuangalia kama tunaweza ikawa antibody au kinga zilizotengenezwa zinaweza zikawa neutralize au kuweza kuwamaliza wale wadudu wa corona. Lakini sasa tunaona corona inakuja na variants au aina mbalimbali, naye imekuwa ni changamoto katika matibabu hasa kwenye upande wa chanjo. Tumeshafikiria kwamba katika hatua ya watu wachanjwe wengine mara moja, wengine wachanjwe mara mbili. Na kumbuka ni hatua ya mwanzo, kwa hiyo tutapata taarifa hii chanjo inafaa itolewe mara moja au mara mbili. Na njia yake ya kutoa iko tofauti kidogo, haitakuwa kama zingine za sindano. Sisi tutatoa kwa matone ya puani, umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba, kwa hiyo kwa sababu ni hatua za mwanzo, tutazisikia zitakapokuwa zinaendelea, lakini chanjo ya kwetu ambayo inaweza ikawa na utofauti kidogo na zile chanjo ambazo tumezoea kwa namna ya kutoa, lakini pia tutaangalia kama dozi moja au zaidi ya moja inaweza kafaa katika kuwapatia watu. Na hapo tutaweza kuona kwamba utafiti maana tutachukua mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja tutachakata data na kuona kwamba okay, nini ambacho kitafuata baada hapo, kama naweza kufungua njia nyingine ya utafiti mkubwa kuangalia kufaa katika kuzuia corona.